Gavana wa Meru Kawira Mwangaza amejipata mashakani kufuatia madai ya ufujaji wa fedha za umma. Fedha hizo zinasemekana kuwa malipo kwa jamaa zake na washirika wa karibu. Kesi iliyowasilishwa katika bunge la kaunti pia na tume ya kupambana na ufisadi kuhusu jinsi shilingi milioni 42.4 zilivyotolewa kama malipo kwa akaunti za watu binafsi katika muda wa mwaka mmoja.
Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amejipata pabaya tena. Mkaazi mmoja wa kaunti hiyo ya Meru amewasilisha malalamishi katika bunge la seneti akitaka uchunguzi kuanzishwa kufuatia madai ya wizi wa fedha za umma katika muda wa miezi kadhaa iliyopita. Thuranira Celesio Mutuma amemshutumu Gavana Kawira kwa kusimamia wizi wa fedha za kaunti kupitia watu ambao anadai ni jamaa zake. Celesio anadai kuwa gavana wa kaunti ya Meru amekuwa akiiba fedha za umma kwa njia inayoshangaza kwa kupitia watu ambao ni jamaa zake na kukiuka kipengee cha 10 cha katiba ya Kenya. Malalamishi hayo yamewataja Miriam Guantai, Rose Guantai na Nefat Kinyua kama jamaa za gavana ambao wameajiriwa kufanya kazi katika ofisi zake. Katika siku za awali, Gavana Mwangaza aliwahi kushutumiwa kwa kuajiri jamaa zake, hiyo ikiwa mojawapo ya sababu zilizotolewa za kumwondoa kesi ilipowasilishwa dhidi yake mapema mwaka huu.
Kwangu, I'm not ready to part with any amount of money.
Dadake Rose Guantai ametajwa kama mmoja wa wale waliopokea kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa serikali ya kaunti. Mlalamishi anasema kuanzia Septemba mwaka jana hadi Julai mwaka huu, Rose alipokea jumla ya shilingi milioni 2,767,648 kutoka kwa kaunti, ikiwa ni malipo ya malezi na vitu vingine ambavyo havikutajwa. Rekodi kutoka kwa mfumo wa malipo wa IFMIS unaonyesha kuwa Rose Guantai alipokea malipo kutoka kwa kaunti mara kadhaa katika muda huo uliotajwa. Mlalamishi pia anataja malipo kwa akaunti ya Catherine Rukaria Kadhure ambaye ni katibu wa mkuu wa wafanyikazi wa kaunti ya Meru. Stakabadhi za IFMIS zinaonyesha kuwa kati ya Septemba mwaka jana na Julai mwaka huu, Catherine alipokea zaidi ya shilingi milioni 29 kati ya shilingi milioni 188.6 zilizolipwa kwa kaunti. Fedha hizo zikiwa za mikutano, usafiri wa humu nchini, chakula, malazi, vifaa vya hospitali miongoni mwa vitu vingine ambavyo havikutajwa. Katika kisa kimoja, mnamo Novemba tarehe 30 mwaka uliopita, Catherine alipokea jumla ya malipo 13 ya kati ya shilingi 100,000 hadi 600,000, fedha hizo zikitajwa kama malipo ya awali. Lydia Nkatha anayedaiwa kuwa mpenzi wa mkuu wa wafanyikazi Nahashon Gatibu anasemekana kupokea shilingi milioni 6.8 za safari za humu nchini, chakula, malazi na mikutano ya kamati katika muda wa miezi 9. Mlalamishi pia amemtaja Jane Karimi Katha kama mmoja wa waliopokea fedha, akilipwa shilingi milioni 3.8 kati ya Julai mwaka jana na Julai mwaka huu. Thuranira anasema Gavana Kawira amevunja sheria kadhaa zikiwemo zile za uongozi na uadilifu, ufisadi na sheria ya usimamizi wa fedha za umma. Na sasa anataka bunge la seneti kuchunguza madai yaliyoibuka. Tume ya kupambana na ufisadi pia imepokea malalamishi hayo na inajiandaa kuyafanyia uchunguzi kuhusu masuala yaliyoibuka. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.